Mambo vipi kijana mwenzangu? Kwa jina naitwa Miwago Tz. Mtu ambaye ana hekima, ana busara, basi anaweza akaenjoy maisha duniani. Kwani mtu ambaye ana hekima na ana busara ni vigumu kuingia kwenye migogoro. Mtu ambaye ana hekima basi anaweza kuishi sehemu yoyote, anaweza kuishi na watu wa aina yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye hawezi kuchukua zile hatua za miemko ya mwili wake. Yaani kuweza tu kusema bwana umenifanyia kitu fulani basi niweze kukulipiza, nikufanyie ubaya. Mtu mwenye hekima na busara huwa ni mtu ambaye anatumia akili nyingi sana kuweza kusolve mambo yake. Tusifanyiane ubaya, kwani huwezi kujua wewe unayemfanyia ubaya atakusaidia katika sehemu gani. Inawezekana huyo unayemfanyia ubaya kumbe kwako wewe ni daraja la mafanikio. Inawezekana huyo unayemfanyia ubaya kesho ataweza kuisaidia familia yako. Unapoona ujumbe huu, tuweze kutendeana mema, tuweze kufanyana matendo mazuri. Mwenzako akiwa na shida tusaidiane. Hofu ya Mungu ni huruma. Hofu ya Mungu itakupelekea utende matendo mema. Hofu ya Mungu itakufanya huwe na afya katika akili yako. Leo hii tunaona watu wengi wanaingia katika matatizo, watu wengi wanaingia kwenye shida, watu wengi wanaingia kwenye migogoro kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye hana mapungufu. Kila mwanadamu ana mapungufu. Hivyo mapungufu ya mwenzako usiyahukumu ikafika hatua ukamwona mkosaji wa hali ya juu. Tutambue kwamba mapungufu ni yapo, na kama mapungufu yapo kwa mwanadamu basi ni sehemu ya maisha. Mwenzako anapokosea, basi wewe kama mwanadamu uweze kumuelimisha asirudie tena kwa siku nyingine, lakini pia uweze kumsamehe kama vile tunavyosema Mwenyezi Mungu anasamehe. Kwa nini wewe mwanadamu usisamehe? Ninaomba kijana mwenzangu ambaye unatizama message hii ambayo naitoa siku ya leo kuelekea msimu wa mwaka mpya. Naomba kuelekea msimu wa mwaka mpya, vijana wenzangu, tuwe katika hali ya upendo, tuwe katika hali ya kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Miwago Tz inakutakia heri ya mwaka mpya. Vijana tuweze kupambana, tutafute riziki katika misingi ya haki, katika misingi ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Endelea kuangalia Miwago Tz kupitia akaunti ya YouTube, lakini pia unaweza kunifuatilia kule katika mitandao ya Facebook, lakini pia TikTok. Natumia jina la Miwago Tz. Asante kwa wale wote ambao wame subscribe account yangu ya YouTube, lakini pia wale ambao wamenifollow katika TikTok na Instagram. Nawatakia mwaka mpya, mambo mapya. Endelea kuangalia Miwago Tz.